Assalamu alaikum wewe mwanangu wa Bongo 24, the house of all exclusive stories. Kwenye ile kampeni ya Mama Ongea na Mwanao, leo ni siku ambayo tumekuja kuungana kwa pamoja Watanzania wasiokuwa na Tanzania kwa ajili ya kupata iftar. Niko na brother Mlilo hapa, lakini pia na mke wake Shamsa Ford, tutazungumza nao hapa kupitia Bongo 24. Nianze kwako my brother. Assalamu alaikum boss.
Wa alaikum salam, vipi bwana?
Safi, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Bwana, umependeza mashallah.
Alhamdulillah, mambo ya mke wangu haya.
Bwana, assalamu alaikum Shamsa.
Waalaikum salam.
Zima.
Salama.
Sema angalia bwana, kwa wawili hatuwezi kusifia, lakini kapendeza mke wako.
Mambo yangu haya.
Bana, kwanza tuanze na kupongeza ambacho kimetokea siku ya leo. Tuanze kwako mabradha Mlilo.
Of course ni jambo zuri, ni jambo la kijamii. Kaka yangu Steve ni mtu ambaye kampeni yake anayoifanya ni jambo ambalo ni zuri, ambalo naamini kabisa inaleta maana katika jamii. Kwa kweli kwa hichi ambacho alichokifanya, naamini Mwenyezi Mungu atamlipa, ni jambo kubwa sana. Pia umeona ametoa viti kwa watu wasiojiweza. Kwa hiyo yani tuseme tu kwamba yani ni jambo la kheri, ni jambo la kheri kabisa yani. Na ni mchapakazi kaka yetu Steve, anajulikana kabisa ni mtu ambaye ni mchapakazi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Yeah.
Kwako Shamsa.
Mimi kikubwa nampongeza, amefanya jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, pia jambo la kupendeza binadamu. Ametufundisha na wengine kwamba tunatakiwa tuwakumbuke wenzetu ambao wako katika hali ambayo si nzuri, tunatakiwa tuwakumbuke.
Studio namba 1, vijana wetu wa Peramiho DJs, asante.
Kwa hiyo ni jambo kubwa amelifanya ikiwa kama mtu ambaye anajulikana.
Wenye magari inawezekana kabisa ulipopaki kuna mtu kaja akakuzuia.
Kwa hiyo ukiwa na jina kubwa litumie vizuri kwa kuacha alama nzuri kwa watu. Kwa hiyo nampongeza sana kaka Steve, amefanya jambo zuri.
Tuwe na subra kidogo, kwa sababu sasa ni muda wa kuondoka. Kwa hiyo pale dakika chache hakuna mtu ambaye atakuzuia.
Nikukumbuka ni miezi kadhaa nyuma iliyopita, hata nyinyi mliwahi kuifanya hiyo, kuna sehemu mlienda mkaonesha upendo kwa watu wenye uhitaji.
Sasa nikisema nitangaze magari yote yaliyozuia, basi nadhani wakati huu watu wanafanya mahojiano ya vyombo vya habari mbalimbali,
Ilikuwa ni sehemu ambayo watu wanaishi mazingira hatarishi sana. Pengine hii ni moja kati ya njia mlianza kule, itakuja ifikie katika hatua hii.
Of course, inshallah mimi na mume wangu tunafanyaga sana.
tutakwaza ama kuzuia wenzetu wa habari kupata interview na wageni ambao wanawataka.
Saa nyingine ambao ukuta hatutangazi au watu hawajui, lakini ni watu ambao Mwenyezi Mungu katujalia tunapopata kidogo, akitokea mtu mwenye uhitaji hicho hicho tunagawana, tunasaidiana.
Lakini kwa upekee kabisa, kwa sababu ya uhitaji wa huyu mwalikwa, nitamsitiri kwa sasa kumtaja.
Kwa hiyo ipo siku Mwenyezi Mungu atajalia tunaweza kufanya kwa ukubwa kama huu ambao amefanya kaka Steve.
Pembeni yake au mbele yake kuna gari aina ya Range Rover nyeupe, namba ya usajili 887 DBA, 887 DBA.
Wanasema kwa sababu mwanaume ndo kiongozi, inawezekana ushirikiano wenu ndo mnafanya haya mambo ya kheri kuhakikisha mnafikisha kitu katika jamii.
Yeah, of course, kwa sababu sisi kuacha mahusiano ni marafiki na urafiki ulituunganisha ndio mpaka tukaingia kwenye ndoa.
Na ya kwako tunaomba ufanye jambo zuri la kiungwana kusaidia kusogeza ili uliyemzuia aweze kutoka sasa.
Kwa hiyo haya yote ambayo tunafanya, naamini kabisa hatufanyi kwa sababu ya kumfurahisha mtu, ila sisi tunafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu anatugusa ili tuweze kufanya.
Mwenye Range Rover nyeupe 887 DBA, tunaomba uisogeze ili uliyemzuia apate wepesi wa kutoka.
Ndio maana sisi tunafanya kwa kuwasaidia watu kwa kimya kimya, lakini naamini kupitia kwa haya makubwa ambayo tunatamani kuja kuyafanya, of course sisi hapa tukisimama hapa kuacha mke na mume, sisi ni husha.
Asante.
Umeona, sisi ni viongozi na tuna jambo kubwa ambalo suni tunaenda kulifanya. Ninaamini jamii italipokea kwa ukubwa zaidi. Yeah. Ni mahaba.
Oweni ndugu zangu. Nyinyi kwa sababu ni wasanii wote mpo katika shughuli za uigizaji, nafikiri kuna vitu ambavyo watu wanaweza wakavijua hapa kwenye ikifika hatua ya kambi. Upo kwenye tamthilia yako unafanya, Shamsa yupo kwenye tamthilia yake, utofauti.
No.
Nafikiri hata kipindi cha location inakuwa tofauti. Nyinyi mnajigawa vipi na kuhakikisha hiyo haitokei kama changamoto kwenye ndoa? Uko wapi? Mbona urudi?
Basi ni wakati ambao naona kila mtu anautumia kwa ajili ya salamu,
Sijui nini? Tuanze kwako Shamsa.
Changamoto hamna kwa sababu ndo kazi zetu wote tunajua kazi zetu, changamoto zake jinsi zilivyo.
kusalimiana na watu mbalimbali ambao anahusiana nao na kuwafahamu.
Kwa hiyo ikitokea kama wote tuna shoot, kikubwa tunachohakikisha ni usalama wa watoto.
Niombe tena watu wenye magari tufanye subra, ndio muda wa kuondoka sasa.
Tunamwacha na nani? Kwa tunamwachia mama na kaa nao anaangalia, na mama naye anajua kazi zetu jinsi zilivyo.
Muda wa kuondoka katika iftari hii maalum ya Mama Ongea na Mwanao chini ya Comrade Steven Mongere Nyerere na kurugenzi nzima ya Mama Ongea na Mwanao ndio imehitimishwa sasa.
Tukirudia asubuhi, tumerudi saa 10, tumerudi saa ngapi, anafahamu. Kwa upande wetu sisi, kwa sababu wote ni kazi yetu, si changamoto. Yeah.
Basi kwenye matangazo mlikuwa nami Comrade
Kwako kaka.
Mimi upande wangu hii ni kazi yetu mimi na mke wangu.
Kalongola Kalongola. Nawashukuru sana kwa kuwa nami kwa wakati wote.
Kwa hiyo kwanza yeye ananisupport mimi na mimi namsupport yeye.
Sasa kila mmoja kwa nafasi yake anaweza anasalimiana na wengine, lakini kuna interviews zinaendelea.
Kipindi mimi nikiwa na shoot, kitu kikubwa nachompenda mke wangu anahakikisha ni lazima chakula kitoke nyumbani, lazima kije.
Tunaomba subra wenye magari, muda wa kuondoka ni sasa.
Hicho ni kitu ambacho nachompongeza sana mke wangu, lakini pia kunipa support kwamba ninapotoka lazima yeye ndo anajua kama mtu wa continuity, kwamba anajua nitavaa nguo hii, nitafanya hivi, nitafanya hivi, si unaelewa vizuri.
Gari lako watakupa nafasi, utatoka. Asanteni sana kwa vijana wa
Na pia mimi namsupport yeye anapoenda location, kama sina kazi lazima nimpeleke. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kuna mkangaiko wote ambao unaweza ukatokea, kwa sababu sisi wote tumeona ambao watu ambao tunafanya kazi moja, si ndio hivyo mke wangu? Au
Yeah.
ndio hivyo.
Kuna project moja mlifanya, ilikuwa inaruka YouTube, alikuwa anaigiza Shamsa Ezi ni mjamzito kwa kipindi kile. Ulitabiria nini?
Kutabiria kwamba
Utakavyokuwa.
Ile nilikuwa na mimba kweli na sasa sina mtoto.
Kutabiria si alikuwa na mimba, tulikuwa tunafanya vitu ambavyo ni reality kwamba alikuwa na mimba.
Tangazo muhimu zaidi.
Nilikuwa mjamzito.
Kile ni kipindi kinaitwa Husha.
Na mtoto sasa hivi na miezi 3.
Tunaomba utulivu kidogo,
Hujui kama ana mtoto?
Hiyo sina hiyo.
tunaomba utulivu, usikivu kidogo.
Uzazi haujanichosha.
Bwana tuna mtoto sasa hivi ndugu yangu. Wewe hapa wewe ndo hujui.
Jambo hili la heri limefanywa na watu wachache, taasisi mbalimbali zimewezesha
Ya kimya hiyo hata mwaliko sijapata.
Wewe si mbea. Huyu anaitwa Mama Fania bwana.
Diaries Tanzania, Mama Ongea na Mwanao,
Tumeweza. Kuna wengine walishindwa ila mimi nimeweza.
Kabisa kabisa.
Kuna wengine walishindwa ila mimi nimeweza.
ETV
Kabisa.
na wakurugenzi mbalimbali za makampuni na taasisi mbalimbali, wageni mbalimbali wameweza kufika mahali hapa, wa serikali, wa chama,
Hapo kwenye kuweza kwenye ndoa hakuna, kuna watu ambao mpaka leo labda kuna distance kati yenu kwa sababu upo kwenye ndoa na Shamsa, labda
Distance ya vipi?
kidogo kuna mambo mmepunguzana, salamu sio kama zamani.
lakini pia wa makampuni na taasisi binafsi,
Hapana, mimi nasalimiana na kila mtu.
ikiwemo Kondebank chini ya mkurugenzi Daktari Sebastian Jende Kijende.
Yaani kitu kikubwa nachozungumzia kwamba nimeweza. Unajua unapoishi na mwanamke ni lazima umpe ujauzito. Mwanamke kama huyo anakula, anashiba, unahisi vipi?
Sheikh Rashid Hamisi, kwa hali hii nilitamani tufanye dua ya shukrani kuwaombea ndugu
Lazima umpe ujauzito. Si ndio mke wangu?
Ndiyo mume wangu.
zetu, lakini utulivu kidogo.
Si ndio?
Ndoa inaonekana ina furaha sana.
Kidogo tungefanya dua ya kuahirisha jambo hili, lakini pia kuombea heri wenzetu waliojitoa na kubuni jambo
Hamna, ndo maisha hayo. Na mtoto wa kike anakula huyu, lazima azae.
Kuna la kujifunza Shamsa Ford kwa wasanii wenzako ambao labda Allah hajawabariki bado kupata ndoa.
hili. Tuweze kupata dua kutoka kwako Sheikh Rashid Hamisi ya kutawanyika kwa amani mahali hapa tulipo.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wapate ndoa, waolewe. Maisha yetu ya duniani ni mafupi, huwezi kuendelea kuzini tu kila siku.
Niombe utulivu tupate dua.
Dhambi zingine tuzipunguze.
Naomba ukimya kidogo tupate dua kutoka kwa Sheikh Rashid Hamisi.
Kwa inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Amen. Huwa unawapa njia basi.
Njia ni kwa mtu maarufu kupata ndoa ni kazi, lakini kama ukijitambua ni mwanamke na umaarufu uweke pembeni, uamue kwa mwanamke basi utaolewa tu. Lakini ukileta umaarufu kwenye ndoa huwezi kuolewa, au kwenye mahusiano huwezi. Mtu anagaili fast. Lakini mimi huyu tumeanza marafiki ndani ya miaka 3, nikampa sababu za kunioa kwa sababu kwa naona kabla ya ndoa namtii, namheshimu, namsikiliza. Kwa kuona this is the wife ambaye namtafuta, ndio maana akanioa.
Mara kadhaa ulikuwa unaenda kula kula nini?
Muhimu mapishi hapa yapo ndugu yangu. Si unaona nimenona mapishi yapo. Na mimi ndo maana niliponona nikamwona mke wangu lazima nimbariki mtoto, lazima nimpe mimba.
Hiyo point unaisisitiza sana.
Of course, na hii ni kwa inabidi vijana wote lazima tufanye hivyo.
Bado
Bado wangapi?
sijui anayotaka yeye Mwenyezi Mungu.
Ndoto yangu mimi ni kuzaa watoto 12. Kwa na 12 wote watatoka hapa.
Tamzalia inshallah.
12.
Sasa mume wangu anataka mimi nitakataa. Namzalia inshallah.
Ndio hivyo.
Uko tayari afate sunna?
Sunna gani?
Hapana, hiyo suna unasema siwezi kuifuata. Mimi mke wangu ndo huyu, nimeshamaliza na siwezi kuoa tena.
Tumaliza.
Nimeshamaliza.
Umejibiwa.
Bwana, tupongeze tamthilia ya Jia, inaenda inafanya vizuri sasa hivi, combination wa Masai, wa Swahili, Wahindi.
Yes.
Kipi mlitaka jamii burudike?
Iburudike na kila kitu. Kikubwa ni wasikose kuangalia tamthilia ya Jia. Kama ulivyosema, Jia iko kitofauti ya kipekee sana. Tumechanganyika pale, kila mtu na utamaduni wake, Wahindi, wa Masai, wa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho hawataki kuacha kukiangalia. Ni tamthilia ambayo ni mzuri, yenye maudhui mazuri, wasanii wazuri wenye vipaji vyao wamecheza. Yeah.
Wale mapacha watakuwa wanakutesa sana kule.
Kwenye Nuru Of course ni series nzuri na inafanya vizuri, tunaelewa vizuri. Kitu kikubwa, mimi ni mwigizaji ambaye nikiapia kwenye series yoyote lazima itakuwa nzuri, kwa sababu ninachokifanya ninakijua. Mimi sio mpaka poda, mimi hichi ninachokifanya ni kama mcheza mpira anavyochezea mpira. Kwa hiyo amin kwamba producer wote ambao atakileta story kwangu tukielewana kwenye pesa, manake ninaamini kabisa alichokiandika ndicho ambacho nitachoenda kukitoa. Ya, kwa sababu naisoma script naielewa, alafu nakaa na mke wangu tunajadili, namwambia nifanye nini, ananiongezea na mimi namuongezea, tunafanya kitu ambavyo ni vikubwa.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Oh.
Bwana wewe, mimi nakudai. Mimi nakudai Mlilo.
Bwana unanidai nini bwana?
Nakudai.
Unanidai nini?
Shamsa, mwambie mume wako ninachomdai.
Bwana.
Mimi nadai kana dai figo. Mwambie.
Bwana.
Na nini tena utakumbuka?
Deni langu nilikwambia nitakudai nitakapokukuta.
Nini gani tena utakumbuka?
Namdai mkaja wa kaka.
Bwana, situishamaliza hilo.
Wapi? Wapi Shamsa wapi?
Haujampa.
Sema wewe.
Lakini si nimekupa wewe.
Wapi mkaja wa kaka?
Nimempa dada, si nimeshakwambia nimempa.
Nimesemaje mkaja wa kaka? Mlilo stoki hapa.
Bwana.
Nitaruka samba soti stoki. Cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu.
So,
Suni ndo nini?
Lakini uliambia uje dukani.
Dukani ndo kuna mkaja.
Si uliambia uje uchukue au?
Wewe ni mtu wangu ulimchukua dukani Mlilo.
Bwana, mpe bwana, mimi nilikupa mzigo wake lakini mpe basi.
Kumbe na mambo ya rushwa vipi?
nimekula maziwa, nimenunua
Alimpa kweli serious. Kweli.
Maziwa ya nini sasa?
Pampers.
Kweli.
Hayo mambo zamani bwana, tufunge bambino bwana.
Pampers.
Kweli.
Mfunge bambino. Haya mambo usiletee bwana. Mfunge bambino. Mzigo wangu nawadai bwana Sheikh.
Maokoto.
Maokoto yangu bwana, mkaja wa kaka, huyu bwana namdai. Na nishakwambia Mlilo mimi siogopi kuongea hata kwenye interview, nakudai. Ni halali yangu.
Kweli naelewa shemeji yangu, naelewa, naelewa.
Halali yangu. Sha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu.
Ni kweli.
Kama unaweza kumaliza hapa maliza Al-Fatiha.
Ami, bismillahirrahmanirrahim.
Vipi tena unazunguka Mlilo kwa mfano wa Kihindi?
Amalize shughuli.
Maliza hapa shughuli.
Bwana, mimi nishamalizana na ndugu yako.
Mimi habari hizo sijui nyinyi bado mna kauli nyingi, kuna kauli ya chumbani, kauli ya sebleni, kauli kwenye corridor, kauli ya wapi, ya dukani, ya kwenda kwenye gari. Mimi kauli hapa naongea hapa kwa hapa.
Kweli.
Fanya muamala tumalizane. Auzu billahi minashaitani, jambo liende. Kutumiana nini jamani? Wengine wazee
Bwana, ipo kwenye simu sasa unataka upewe kwenye
na akasongesha achukue hela yetu vipi jamani?
Bwana, familia hiyo. Of course, yeah. Yes.
Kitu kizuri nimependa kuona urafiki, undugu.
Yeah. Ni mtu ambaye pia anapenda mahusiano yetu. Of course, anapenda. Tupo naye kwenye kipindi chote, kwenye shida zetu na kwenye raha zetu. Of course, yeah.
Sisi tunapenda sana, naomba nende nikanyonyeshe.
Muda huu.
Ni muda.
Muda huu.
Tarawih lakini zinapanda vizuri.
Kama kawaida. Kama kawaida shangu.
Na uchelewe kurudi lakini.
Nichelewe kurudi vipi kaka wakati unaona mimi niko na mwanamke anajua kupika kaka?
Shuka mababa Mlilo.
Umetiisha mwenyewe bora raha. Bwana.
Haya huyo.
Poa poa. Haina noma mwanangu.
Bwana huyo ni alikuwa ni Mlilo pamoja na Shamsa Ford ambao sasa hivi ni wanandoa. Alhamdulillah, Bongo 24 tumewapata kwa pamoja yao. Wengi sana walikuwa wanawakosa. Naitwa American Bongo 24. Till next time. Ciao.